Siku zote Mungu huheshimu uzao wa tumbo la mtumwa wake. Mungu anasema kwamba nitaubariki mama uzao wa tumbo lako. Uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Na ndio maana Mungu alishusha kitu cha tofauti. Na ndio maana katika hizi siku chache ambazo alizokuwepo, siku chache tu, siku chache. Maana mabingwa ambao wenye kuacha legacy huwa hawakaagi sana. Yesu alikufa na miaka 30. Sema amina. 33. Kafanya kazi fupi na inaendelea mpaka leo. Kuna watu leo wana miaka 100 lakini hawana nyumba. Hana nyumba, hana nyumba. Na sisi tulibahatikiwa sana nchi hii, viongozi wetu wote, kila kiongozi ambaye Mungu alitupa neema ya kutuongoza alikuwa na busara zake za aina yake. Aina yake. Na unakuta mtu toka kipindi cha Nyerere leo anasema ana miaka 90 lakini hana nyumba, na kama ana nyumba basi hiyo nyumba yenyewe ni ya ajabu ajabu tu. Ndio maana anasema kwamba mwenye dhambi akiishi siku nyingi kwake ni laana, na laana ile utaiona kwenye mazingira. Nisikize vizuri, sio kama nataka nikutusi na kueleza ukweli, sema amena. Kwa sababu Nyerere ametawala nchi hii karibu miongo miwili na nusu. Kuna watu wamefanikiwa, watu wamekwenda Europe, wapo wamekwenda wapi. Tena kipindi hicho hata visa za Uingereza zilikuwa hakuna, ilikuwa watu wanakwenda kwa sababu ya Commonwealth. Wewe umekunja magoti tu na umekaa sehemu tu, unakunywa pombe, unafanya hivi, unafanya vitu vya ajabu ajabu tu, umeshinda, wenzako wanafanikiwa huko. Katoka Mwalimu hujajenga. Amekuja mzee wetu, mzee Ruksa. Watu walikuwa wanabeba hela kwenye mfuko wa lambo. Sijui wewe ulikuwa wapi, sijui ulikuwa wapi. Hujafanya lolote la maana, hata mtoto hujampeleka shule wala wapi. Leo hii tunaona kwamba huyu kijana amesafiri na baba yake nchi mbalimbali. Yaani alikuwa anampa exposure ili aruke mwenyewe. Yaani huyu ni tai, alimchukua mtoto akamrusha juu, sema amina. Alafu ngoma iende kwako, mtu mmoja aseme wewe hujarusha mwanao. Hujarusha. Umebaki na ule msimamo wako tu, mimi bana nafahamu sitaki ugomvi wote, nitaenda kama Lazaro. Itakushinda mwanangu. Manake Lazaro mwenyewe alipata tabu duniani mpaka huko kuzimu alipata tabu. Kwa maana alipokufa alienda huko. Tajiri alipokufa wakati amebanwa huko, si aliomba maji? Alimwomba Ibrahim, alimwomba Lutu, aliomba Ayubu. Huwezi ukamtuma mtu mwenye pesa, unatafuta mnyonge, ndio akamwona Lazaro. Ambia Lazaro nipe maji. Lazaro akaona yale yale yanakuja sasa. Sema amina. Ikabidi akimbilie kwenye mgongo wa kifua cha nani? Cha Ibrahim. Kwenye familia yenu asipokuweko mtu mwenye uwezo, mwanangu, utacheza kwata. Sema amina, utacheza kwata. Lazima uinuke. Na Ukristo ni mafanikio. Sema amina. Mwinyi akatoka, haujafanya kitu chochote. Amekuja mzee Mkapa, mtaji wa maskini ni nguvu nini zake, akaweka uzito kwenye masuala ya elimu, ametufungua mpaka nchi yote, kila vitoto vidogo vinaongea Kiingereza. Yes, how are you? Of course. Mkapa huyo mwanangu, fungua mavio. Wewe mpaka leo mtoto mpeleke shule, unafurahi tu anavyocheza naje namna, anacheza naje namna, utafanya kitu gani? Leo hii Nisher tunasema kwamba kipawa chake na talent yake na akili aliyopewa wazazi wake waliinua, waliiona na kisha wakairusha. Ndio anasema bring your vision on top of the table so people they can read it and run it. Weka maono watu yasome wayarushe. Baba yake aliona kuna nini hapo, akamrusha, akampeleka katika sehemu. Wa kwako wamemrusha wapi? Ametoka mzee Mkapa, sema amina. Na wengi waliomsikiza Mkapa walipata elimu ya hali ya juu sana. Hapo akaja mzee Kikwete, sema amina. Kila mtu ana nywele zake, sema amina. Kila mtu ana nywele zake. Ukiambia kitu ongeza na nini? Na zako. Bado ngoma ikawa nzito, sema amina. Wewe unabaki sema tu, unafahamu tunamgoja Yesu mbinguni, mbinguni, mbinguni. Utaulizwa hapa duniani umefanya nini? Lazima uache legacy.
Lazima ufanye kitu ambacho kitafanya. Leo mtoto wetu huyu, kijana wetu huyu, legacy unaiona. Hata maneno aliyozungumza in advance, kama alikuwa anatabiri kifo chake, sema amina, ya kwamba siku ya leo mtakuja hivi. Hujajifunza kitu hapo? Mpe Mungu makofi wewe, sema amina. Watu wamejenga. Hata ukipata wageni ukitaka kutembelea, usije utakutana Empire Hotel, Empire Hotel, tukutane kwako. Watu wanaona raha kumleta mgeni nyumbani, alafu nampa juice, sio nampa Coca-Cola. Coca-Cola ni kinywaji cha bei ya chini na cha maskini, ni juice imekamuliwa, amewako niti. Watu wote wenye akili unajua mtu akikupa juice ujue amefanya nini, amekamua. Unavuta eti ya baridi, eti ya moto, haiendi vile. Watu walifanikiwa. Akatoka mzee Kikwete, sema amina. Akaja mhasibu, sema amina. Yeye alikuwa anahakikisha kwamba unajenga kwa hela halali, sema amina. Na akasimama, na wengi waliofanya kazi kwa uaminifu walifanikiwa. Wengi walifanikiwa. Unaona mabarabara yamejengwa, kila kitu kimekwenda, yani watu wote wanafurahi kwa sababu alisimama kwenye kanuni za uhasibu. Na mhasibu ana kitu kimoja, anaangalia mpaka senti ya mwisho. Sasa leo janja janja wezi ndio maneno, oh, vipi una mshahara wewe? Una bado hujajenga. Jina la Bwana libarikiwe. Amekuja mama, sema amina. Amefungua milango. Bado umekunja namna hii. Unaangalia watalii tu wanakuja, naona wazungu wengi, wabebe. Wabebe, ingia kwenye uwekezaji. Kinachotesa watu ni uvivu na kuto kumcha Mungu, alafu the spirit of God haipo, alafu sisi wazazi sisi tunashindwa kuwarusha watoto wetu. I give you congratulations for Nisher. Congratulations. Mama, hongera sana kwa ajili ya Nisher. Hongera sana. Leo tunafika hapa tunaona Nisher bado ataendelea kuishi. Ninaomba tuwe waangalifu kwenye hilo. Nisher alikuwa very bright. Alikuwa na akili na akaweza kukusanya watu na kuonyesha alikuwa ni genius. Aliweza kukusanya born again people and secular people and control them. Hiyo ni grace from God.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.